Kuna tabia ndogo ndogo unazozifanya kila siku ambazo zinakufanya uchelewe kufanikisha ndoto zako? Na mbaya zaidi, hujui kama ndizo zinazokuzuia? Leo nitakufunulia tabia hizi 7 na nitaeleza jinsi zinavyoiba muda wako, nguvu zako na nafasi zako za kufanikisha malengo yako bila wewe kutambua. Na tabia ya 7 ndiyo siri ambayo hata watu wanaofanikiwa wanapambana kuikwepa. Karibu sana kwenye Fikra Chanya, mahali tunapokupa mbinu, mitazamo na stadi za maisha zitakazokufanya ustawi kifedha, kiakili na kimaisha. Kama bado hujajiunga, bonyeza subscribe na kengele ili usipitwe na video zenye nguvu kama hii. 1. Kuahirisha mambo. Procrastination ya kisiri. Hutokea si kwa uvivu pekee, bali kwa kujiambia nitafanya kesho, wakati unajua leo ungeweza. Saikolojia, ubongo unapenda faraja zaidi ya changamoto. Mfano wa mtu anayepanga kuanza biashara, lakini kila wiki anasema bado sijajipanga vizuri. Utatuzi, weka muda wa kuanza hata kama haujisikii tayari. Action ndogo sasa than perfect plan kesho. 2. Kutafuta idhini ya kila mtu. Kila uamuzi unangoja ushauri au ridhaa ya marafiki na familia. Saikolojia, hofu ya kukataliwa inakuweka mateka. Unataka kuanzisha channel ya YouTube lakini unaogopa maneno ya watu? Utatuzi, tafuta constructive feedback tu kutoka kwa wachache unaowaamini. 3. Kutumia muda mwingi kwenye taarifa zisizo za maana. Social media scrolling bila mpango. Saikolojia, dopamine trap. Kila swipe inakupa hisia ya zawadi. Mfano, saa 2 TikTok zinapotea bila hata kujua. Utatuzi, weka time limit kwa apps na badili muda huo kusoma au kujifunza skill mpya. 4. Kukwepa maumivu ya muda mfupi. Hutaki changamoto, hutaki kukosea, hutaki stress ndogo. Saikolojia, comfort zone ni mtego wa maisha. Mfano, kukwepa kuomba nafasi ya kazi kwa sababu unaogopa interview. Utatuzi, kubali discomfort kama sehemu ya ukuaji. 5. Kutoandika malengo yako. Malengo yasiyoandikwa ni ndoto tu. Saikolojia, mambo yaliyoandikwa yanaongeza uwezekano wa kufanyika kwa 42 kwa asilimia. Mfano, watu wanaosema nataka kuwa na biashara lakini hawaliweka kwenye karatasi. Utatuzi, andika malengo makubwa na uweke hatua ndogo za kuyafikia. 6. Kukaa na watu wanaokuvuka chini. Energy yako inaathiriwa na wale ulionao karibu. Mfano, marafiki wanaokufundisha kulalamika badala ya kutafuta suluhisho. Utatuzi, tafuta circle yenye mindset chanya na motisha ya kufanikisha malengo. 7. Kutokuwa na nidhamu ya muda. Silent dream killer. Hii ndio inayoua ndoto nyingi zaidi. Saikolojia, kila dakika inayoenda bila mpango ni hasara isiyoonekana. Mfano, saa moja ya kusubiri bila kufanya chochote kila siku ni zaidi ya siku 15 kwa mwaka. Utatuzi, tumia time blocking, kupanga kila kipande cha muda wako kwa kazi fulani. Kama umejiona kwenye angalau tabia moja kati ya hizi, hatua ya kwanza ya kuondoa kizuizi ni kukikubali na kuanza kukibadilisha leo, si kesho. Kumbuka, mafanikio si jambo la bahati, ni matokeo ya maamuzi madogo unayoyafanya kila siku. Hapa Fikra Chanya tunakupa kila wiki mbinu na maarifa ya kukusaidia kubadilisha fikra zako na kufanikisha maisha unayoyataka. Bonyeza subscribe sasa hivi na unganishe nguvu zako nasi. Ukifanyia haya utagundua baada ya miezi 3 tu maisha yako yanaanza kubadilika. Hiyo hesabu ya benki itaanza kukua, mahusiano yako yataboreshwa na utahisi kuwa na mwelekeo wa kweli. Usisubiri siku bora, tengeneza siku bora. Safari yako ya mafanikio inaanza sasa.